Kidensa
Mshikaji wangu waipisikia, eti kuna mchumba bwana nimemzimia, eti anataka nimfate Moro wanakotoka Wapogolo. E kwa nini asije? E kwa nini asije? Kimfata taonekana wadhaifu. We unaonaje? Unachukuliaje? Kama vipi mchumba angeshuka da? Anasema kuja da hatoweza, anafia wazazi kumbeza. Hiyo yote sababu yuko skuli, akimaliza mbona itakuwa shori.
We.
Sijifanye na hakika we chege, sije kaonekana sisi ni mabwege, eti labda kwao choka mbaya na sisi hatuna kitu itakuwaje?
Wewe.
Eti mtoto mambo safi kwao kuna noti, mtoto shavu dodo cheki mtoto blue mtoto mambo safi kwenye friji kofi, ndinga nayo drive kicheki mikosi.
Wewe.
Eti kama vipi basi twende Moro. Ah, ona na wanangu twende Moro.
Sema ah eh.
Ah, eti kama vipi basi twende Moro.
Ah eh.
Ah, ona na wanangu twende Moro.
Ah.
Ah, sikia alikuwa safari naenda Zanzibar, kufika kwenye meli nikaiona pisigari, kaifata kwenda kujaribu zali. Dada mambo akanijibu shwari, nikamwambia dada mimi ni mtu hatari, huku Zanzibar na kujaga na gari. Dada akacheka kwa zangu itiketi, vile alivyo mzuri cha kwanza nikamsifia, kamwambia ukweli ya kwamba mmemzimia. Demu kisiki kidesa nimeng'oa, kilichobaki kuchomeka kuchomoa, nikampigia imani nikamwambia kwamba nimepata dem nataka kufunga ndoa. Kamuuliza bebi kwenu mjini kijijini? Alichojibu kwao yeye ni baharini. Kwa haraka kuingia akilini nikamuuliza bebi unamaanisha nini? Akajibu yeye ni jini. Katokea kuniamini, anachotaka tukaishi baharini. Kabla ya kwenda kwao akataka kunipima, anipe shamba kama najua kulima. Hilo shamba na majani kila pembe, hilo shamba huwezi kuliona kizembe, hilo shamba lilimwi na jembe, hilo shamba linalimwa na hilo shamba lina matuta mawili tu, moja la viazi lingine ni la vitunguu. Na hilo shamba wanangu walinaga miguu, weza mimi ni shamba naeleaga juu. Eti shamba nele, eti nyosha mkono kama tupo kwa mposa. We mkono kama tupo kwa mposa, nyosha mkono. Zungusha mkono kati nyosha mkono.
Eh.
Zungusha mkono kati nyosha mkono. Zungusha mkono kati nyosha mkono. Zungusha.
Eh. Eh.